Rafiki yangu mmoja ananielezea kuhusiana na mdogo wake, story ambayo iliwahi kumkuta kipindi akiwa chuoni, kwamba aliingiwa kama na lipo tatizo ambalo halijajulikana, lakini alikuwa na msongo wa mawazo mkubwa sana uliomfanya ikafikia pointi akaamua yani kuacha sasa chuo chenyewe, akawa haendi. Haendi, yani haendi, haweza akakaa tu haendi muda mrefu, kitu ambacho kikampelekea baadaye akaja kufeli, umeona? Kwa hiyo sasa hivi anajaribu tena kusoma, lakini inabidi arudi nyuma zaidi ili aweze tena kukacha. Sasa baada ya kukaa naye kuzungumza naye, akaja kumwambia kwamba anamwambia sasa huyu rafiki yangu kwamba ambaye ni kaka yake kwamba alikuwa ana tatizo kubwa sana ni ambalo lilikuwa limemtokea, lakini likawa linampa msongo wa mawazo mkubwa sana yani. Lakini tatizo haja disclose, hajasema. Kwa hiyo akawa tu ule msongo wa mawazo unavyomtafuna na nini, baadaye yani mawazo yale kwamba hii chuo chenyewe mimi naona hakinisaidii kitu chochote. Lakini kumuuliza kwani hukumshirikisha mtu yeyote, anasema alimshirikisha mzee wake, baba yake. Lakini baba yake akuchukulia vile kwa uzito au serious. Na hii ipo, na hii naona kabisa inafaa kuwa topic maalum, kwa sababu wapo wazazi ambao unaweza kweli ukasema kitu lakini wakakuchukua, wewe bana, wewe hebu pisha huko bana, una mambo yako bana. Wewe afu wewe mtoto wewe. Jamani, wakati mwingine ni kusikiliza. Unajua kuna wakati tunaweza kuwa umekaa, unasikia mtoto wako analia sana huko. Sasa bana, mbona mtoto analia sana? Ah, huyo ndo kawaida yake huyo. Mida yake hii anajiliza tu huko. Kumbe hujui amepatwa na nini wakati huo. Sawa? Kupitia hali kama hizi zinaweza zikapelekea watu wengi zaidi wanaona kwamba jamii zetu labda hazina ushirikiano wowote, kwa mtu anaamua yani kufa na mambo yake ndani kwa ndani, na inaweza ikamuua na inaweza ikampelekea pabaya au hata kufanya vitu vibaya zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo leo hii nataka tuangalie umuhimu wa kuwashirikisha wengine au kumshirikisha mwingine unayemwamini pale unapokuwa umekumbwa na tatizo kubwa katika maisha yako. Karibu. Naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Karibu sana wewe ambaye unajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. Karibu sana, twende moja kwa moja. Basi leo hii nataka tugusie jambo la kuwashirikisha wengine au kumshirikisha mwingine pale ambapo unakuwa una matatizo yanaendelea kwenye maisha yako. Watu wengi sana huwa wanaona kama haya matatizo yangu ni yangu mwenyewe, simshirikishi yoyote. Lakini sisi hatupo hivyo. Kwanza nikikurejesha mwanzo kabisa, sisi ni viumbe wa kutegemeana. Hata kwenye maumbile yetu ukiangalia, angalia mwanadamu anapozaliwa. Let's go back to the beginning. Let's go back to the beginning. Mwanzo kabisa wa maisha, mtu anapokuwa amezaliwa hajui chochote. Anakuwa ni kama vile umenunua simu mpya, inabidi uanze kuinstall software, uanze kuinstall programs mbalimbali, sijui nini, utaanza kila kitu utaanza kuweka, si ndio? Kwa maana hiyo ndivyo hata mtu alivyo. Ina maana anaanza kufundishwa au kujifundisha kwa kuona. Ndio hiyo kufundishwa na jamii, kwamba lugha atajifunza au atafundishwa, kuongea atajifunza, yani watu wanavyoongea vile na yeye atakuwa anaongea hivyo hivyo. Ina maana pia jamii imemfundisha, si ndio? Kwa kuona. Vipo vingi, atafundishwa kula, atafundishwa kila kitu, kutembea, yani kila kitu. Kwa hiyo kwa nini ukishakuwa mtu mzima ukipata matatizo unaona kwamba hauwezi kujadili na mtu mwingine? Yani wewe ni kweli hauna mtu yeyote unayemwamini katika maisha yako kiasi kwamba uamue kukaa tu? Kwa nini hili mimi nalipinga? Kwa sababu athari zake ni kubwa sana. Na athari zake zimeshaenda mpaka tunasikia watu wakati mwingine unashangaa mbona alikuwepo tu lakini amejiua. Kumbe kulikuwa kuna msongo wa mawazo mkubwa sana unaoendelea kwenye maisha yake, na kwa sababu haoni kwamba labda atapata support yoyote na nini, kwa basi anaamua kukaa zake kitu kimya. Sasa hauwezi jua kile kitu kinaweza kuwa kikubwa kiasi gani au kikamtafuna kiasi gani, na madhara yanaweza yasionekane sasa hivi au baadaye, au yanaweza katokea papo au tukamkosa kabisa. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. Sasa umuhimu wa kutafuta mtu wa kuzungumza naye, na kwanza natoa angalizo, tafuta mtu ambaye kweli unaona kwamba huyu namwamini, anaaminika, ni mtu ambaye huwa tunazungumza labda vitu vyangu au vitu vyetu, ni mtu ambaye naweza nikamwambia jambo langu. Wapo watu wao kwenye maisha yetu, si ndio? Hauwezi ukamwambia kila mtu. Hii kwanza ni muhimu sana. Usimwambie kila mtu matatizo yako, kwa sababu kwanza watu wengi wanafurahi kwanza tatizo unalo wewe na sio wao. Na watu wengi wala hawana plani ya kukusaidia, sio kweli. Yaani unaweza akakusikiliza tu, okay, kusaidia kwenyewe labda ni kwenda kukutangaza, kwenda kuongea tu, bwana fulani jamani kweli bwana ameota nywele nyingi sana kwenye kisigino. Visigino vyote viwili ana nywele. Sasa jamani, si nyewe aliomba msaada afanye nini? Yenyewe inaenda kuwa story ya mtaani, si ndio? Afu bwana huyu mtu mwenye visigino sijui atakuwaje.
Now imagine. Tuendelee na story. Nini itakusaidia? Itakusaidia kuweza kupata ushauri, sawa? Ushauri sahihi kwenye tatizo ambalo unalo, sawa? Kutegemea na busara ya wale unaowauliza au unaozungumza nao au unaoshare nao. Lakini pia utapata pamoja na ule msaada wa kihisia. Lakini pia unaweza ukapata ule mtazamo mwingine wa jambo hilo. Ya unajua wewe kumbe jambo kila siku unaliangalia tu, umeshachoka kuliangalia na hujui nini cha kufanya. Lakini kumbe ukija kugeuza hivi, oh, sasa hii kugeuza ina maana huu ni mtazamo ambao utakuja kupewa na wale watu wengine. Bana, hii kidude cha kusafishia lenzi. Usije ukasema sijui kashika nini kile. Hii kidude cha kusafishia lenzi. Sawa, maana watu wakawi, bwana, umeona kama nani ya mbuzi ile. Sawa. Okay, kwa hiyo utaweza kupata ushauri sahihi, sawa, kutoka kwa watu hao. Utaweza kupata msaada wa kihisia, kukueleza ile kwa karibu, kukuonyesha kwamba bwana haya mambo yapo, usikate tamaa, sawa. Lakini pia utaweza kupata hiki ndio mimi nakipenda, kwamba mtazamo mwingine. Kumbe wewe ulikuwa ukitazama tu upande mmoja wa shilingi siku zote. Na ndio maana solution zako ilikuwa inaona kwamba labda bwana nikae tu kimya, sitaki kuongea na mtu yoyote. Mimi naona haya maisha ya nini sasa, mimi naona sina thamani. No. Lakini unaweza kuzungumza na mtu mwingine akakusaidia kuona upande mwingine wa shilingi wa tatizo lako. Na ukaona hope, ukaona tumaini tayari, na ukaanza kujisikia vizuri, ukaanza kuona wow, this is it. Kumbe vitu vingi vinawezekana, sawa? Kwa hiyo lakini kitu kingine ambacho ni faida kwamba umuhimu sana kuwashirikisha watu ni kwamba itaongeza sana bond au tuseme ule mshikamano wako wewe na wale watu wengine, au ni ndugu zako au mtu huyo, kwa sababu watu wengi unapowashirikisha jambo lako la ndani kama hivi, ujumbe pekee unaotuma kwao manake ni kwamba unawajali, unawathamini, unawaheshimu. Ndio maana umeweza kuwaambia siri yako au jambo lako ambalo linakusumbua, si ndio? Kwa hiyo bila shaka itakuongezeeni ile bond au kuwa pamoja, sawa? Cha msingi unachotakiwa kukumbuka kabisa ni kwamba awe mtu anayeaminika. Hii inaendelea kusisitiza tena. Kwa hiyo nafikiri hayo mambo ni muhimu zaidi. Hapa hamna mambo mengi sana. Yaani zaidi ya hayo ni kwamba utakapoamua kushirikisha mtu itakusaidia kupunguza ule uzito ambao unakuelemea, at least mtu mwingine asaidie kubeba, lakini sio kubeba kwa namna hiyo kwamba kukusaidia kwa mawazo, kukuelezea, kukuonesha upande mwingine ambao unaweza kuwa kuna possible solution. Sawa. Lakini hiyo yote pia na pamoja na kuongeza bond, ile bond yenu kati ya wewe na huyo mtu ambaye unamwambia jambo hilo, sawa. Angalizo au wito wangu mimi ni kwamba kwa wale watu wote ambao mna ndugu au marafiki au watu wa karibu ambao wanapitia wakati mgumu, kuweni wepesi kutoa ushirikiano na yani ule ushirikiano wa kweli, sawa. Ipo episode nzima nimeiandaa, itakuja nafikiri baada ya hii au baada ya inayofuata, lakini itakuja na yenyewe itakuwa maalum sana kwamba nini cha kufanya unapokuwa na ndugu aliyekata tamaa kwenye maisha au anapitia matatizo mengi sana, nini cha kufanya ili wewe uweze kuwa msaada. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Nasubiri kusoma comments tu nyingi sana na kuzijibu pia. Bye bye.